Mwana has_billion, mapema siku ya leo yamefanyika maandalizi ya kuuaga mwili wa marehemu Grace Mapunda, mwigizaji maarufu, mama, lakini pia moja kati ya viongozi ambao wameelekeza vijana wengi sana kwenye ulimwengu wa tasnia. Sasa moja ya mastaa maarufu ambao hawakufanikiwa kupata nafasi ya kuweza kuhudhuria kwenye mazishi hayo alikuwa ni mwanamuziki nguli nchini Tanzania, namzungumzia Diamond Platnumz ambaye hakufanikiwa kupata nafasi ya kuweza kuhudhuria mazishi hayo, lakini kwa namna moja ama nyingine kuna watu wa karibu na Diamond Platnumz ambao walifanikiwa kuweza kupata hiyo nafasi, akiwemo mama yake kipenzi, namzungumzia Mama Dangote. Wakati Mama Dangote alipopata nafasi ya kuweza kuhudhuria hapo, kumekuwa na mambo mengi ambayo yameweza kuendelea pale msibani. Of course, kama ambavyo pia unaweza kuwa unaona kupitia video hizi ambazo unazitazama hapa zikielezea namna ambavyo mambo yamefanyika msibani pale. Moja ya vitu ambavyo vimezua taharuki kidogo ni baada ya interview ambayo Mama Dangote ameifanya na akawa ameulizwa kwa nini Diamond Platnumz hakupata nafasi ya kufika hapa, ama kwa nini Diamond Platnumz hatujamuona kwenye msiba huu, kwenye kuaga mwili wa Grace Mapunda. Baada ya Diamond Platnumz kutoonekana pale na baada ya mama yake mzazi kuweza kuulizwa hilo swali, sasa kuna wengine wamemshambulia Mama Dangote baada ya kuweza kujibu na kueleza kwamba mwanae hakuweza kupata nafasi ya kuweza kufika pale, yaani kusema kwamba mwanae hakupata nafasi ya kuweza kufika pale ndo jambo ambalo limeleta mtafaruku. Watu wameweza kuichukulia kauli hiyo kwa namna tofauti kidogo. Ukisoma maoni mengi utagundua kwamba watu wengi wanasema kwamba Diamond anakosaje nafasi ya kuweza kuhudhuria msiba eh? Swala la kuhudhuria msiba nalo ni la kutafuta nafasi. Kumekuwa na watu wengi ambao wameweza kuja kushambulia majibu hayo ambayo yalikuwa yametolewa na mama yake kipenzi, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wanaelewa wakasema kwamba jamani, mnajuaje kama Diamond yupo nchini? Mnajuaje Diamond kule alipo anafanya nini? Kwa nini mnapenda kuhukumu vitu ambavyo hamjui ni nini kinachoendelea? Lakini pia kuna baadhi ya Watanzania wengine wakasema hivi, hatambui thamani ya msiba? Kwa nini avipe vipaumbele vitu ambavyo vinaweza vikaahirishika? Kumekuwa na maoni mengi sana, lakini mimi kwa sababu kazi yangu ni kuwa namsogeza mwana has_billion karibia na update ambayo anakuwa nimeipokea. Baada ya kuweza kuipokea hii, nami pia nalazimika kuisogeza karibu na wewe uweze kutambua kile ambacho kinaendelea.
Msanii mkubwa wa Tanzania Diamond Platnumz, lakini kuna baadhi ya wasanii ambao na watu maarufu pia wanaposti tu mitandaoni kwamba fulani rest in peace, rest salama. Unahisi inatosha kuonesha kwamba ni umeguswa kwa namna gani?
Hiyo kuposti naona kila mtu anavyopenda mwenyewe kuposti. Unaweza ukaguswa na usiposti. Mimi nimeguswa na sijaposti. Mimi siposti hata nikinani mtu akifariki, lakini nakuwa nimeguswa ndani ya roho.
Nimezungumza kwa sababu ukiwa kama mama Diamond, yeye ni mmoja kati ya watu ambao wanahusishwa kutokuja sana kwenye misiba. Wewe kama mama yake mzazi.
Hayupo. Au hujaona kama yuko nani Mayotte? Toka Mayotte sasa hivi kwa South Africa. Au hujaona? Au mfuatilii?
Lakini sio huu tu.
Anakuja. Anakuja, jua kuja kujaliwa, lakini anakuja kwenye misiba.
Kauli yako kwa wanafamilia, ndugu jamaa na
Nawapa pole sana. Ndio mitihani ya Mwenyezi Mungu. Hakuna kitu kitachodumu maisha. Wote tunazaliwa na tunakufa. Hakuna mtu atoishi maisha hapa duniani.
tunakushukuru sana.
Asante. Umenipata leo.
Msanii mkubwa wa Tanzania Diamond Platnumz, lakini kuna baadhi ya wasanii ambao na watu maarufu pia wanaposti tu mitandaoni kwamba fulani rest in peace, rest salama. Unahisi inatosha kuonesha kwamba ni umeguswa kwa namna gani?
Hiyo kuposti naona kila mtu anavyopenda mwenyewe kuposti. Unaweza ukaguswa na usiposti. Mimi nimeguswa na sijaposti. Mimi siposti hata nikinani mtu akifariki, lakini nakuwa nimeguswa ndani ya roho.
Nimezungumza kwa sababu ukiwa kama mama Diamond, yeye ni mmoja kati ya watu ambao wanahusishwa kutokuja sana kwenye misiba. Wewe kama mama yake mzazi.
Hayupo. Au hujaona kama yuko nani Mayotte? Toka Mayotte sasa hivi kwa South Africa. Au hujaona? Au mfuatilii?
Lakini sio huu tu.
Anakuja. Anakuja, jua kuja kujaliwa, lakini anakuja kwenye misiba.
Kauli yako kwa wanafamilia, ndugu jamaa na
Nawapa pole sana. Ndio mitihani ya Mwenyezi Mungu, hakuna kitu kitachodumu maisha. Wote tunazaliwa na tunakufa, hakuna mtu atoishi maisha hapa duniani.
tunakushukuru sana.
Asante, umenipata leo. Una.
Piga picha. Lakini na faidi. Kidogo. Sipate tabu. Yaani sifaidi kabisa. Yaani nishika. Hata mwenyewe kabisa. Lakini mpaka usogee mtu karibu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.